Fresh.
Umeshakata tiketi?
Eh?
Umeshakata tiketi?
Tiketi bado ndo nashughulikia hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikate VIP 20,000, sasa nimekosa buku
20,000. Una 19,000.
na 21,000. Nilijua kadi ni shilingi 1,000 lakini nimekuta ni 2,000. Kwa hiyo mimi hapa nimekosa shilingi 1,000. Kwa hiyo na maana waandishi na imani baada ya kumaliza hapa mtanisaidia buku niende nikakate kadi ya VIP. Yaani ujue sio kwamba sina hela. Hela ninayo, ila isipokuwa kuna nyingine na bajeti yake. Kwa hiyo hela iliyokuwa imebaki 21,000. Kwa hiyo mtaniongeza buku nitaenda kukata tiketi.
Bwana, leo unaingiaje kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Copco? Matarajio yako ni yapi na unatarajia nini hapo?
Matarajio yangu ni mazuri tu kwa sababu ukiangalia Yanga Afrika ndio mtetezi wa ile kombe. Kwa hiyo kama ni mtetezi lazima afanye utetezi wake kwa ajili ya kulibakisha tena kwenye mikono yake. Kwa hiyo tunasema wana Yanga kwa pamoja tunashikamana na pamoja na wachezaji wanajua wanaenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo na maana kwamba chochote kitakachotokea, kwa japokuwa kwamba anayekuja kwenye mchezo uwe wa ngumi uwe wa mpira akiwa mtoto mdogo simdharau, kwa sababu anaweza akakuaibisha mbele ya wakwe zako. Kwa hiyo nasema kwamba kitu kimoja kwamba sisi la wana Yanga hatujazoea kuzoesha kutolewa na vitoto vidogo. Waliozoea ni wale wengine ambao wanatolewaga na Rangers huko, wanatolewa na Mashujaa huko wakiwa wabovu, wakiwa wadogo. Kwa hiyo basi hao Simba sasa mpaka tuanze kutaja ndugu yako, wakati unajua aliyetolewa na Rangers nani?
Kesho
Wao
bado
sisi tunatolewa na wakubwa wenzetu, kwa sababu ukiangalia yale mashindano ni ya wakubwa wa mabingwa. Hebu kwanza, yani wale ni mabingwa.
mnajitetea sana.
Unajua, sikiliza nikwambie, unapocheza ligi ya mabingwa na unapocheza kombe la Luza ni vitu viwili tofauti. Yaani sisi tulikuwa tunakutana mabingwa tuliochukua ubingwa.
Wanasema mlianza na calculator lakini sasa hivi mnatumia muda mwingi sana kujieleza na kujitetea.
Hatuwezi kutumia muda mwingi kujieleza wala kujitetea kwa sababu muda wa kalkuleta umeshapita. Sasa hivi tunakuja na mpango mwingine kwa ajili ya kubakisha vikombe vyetu ili tuweze kujipanga sasa baadaye, baada ya kuingia kwenye klabu bingwa tena ndio tuanze kupiga kalkuleta zetu kusema kwamba sasa msimu uliopita tumekosea wapi, tulifeli wapi, tulifanyaje, na nitakuwa sasa hivi tufanye vipi, tuende wapi na tufanyaje kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunaenda kwa takwimu ambayo tunaenda nao sisi ni kusema kwamba ni gusa achia tuende tukachukua ubingwa.
Umeongeza neno. Haya bwana, leo Copco wanasema kwamba wao wana malengo mengi, wana malengo ya kufika mbali na kufika mbali safari wanaianza leo. Mbona unacheka? Unachekesha.
Unajua sometimes unaweza ukaambiwa kitu au baada ya kucheka hadi baada ya kununu ukacheka. Sasa wewe kwa mfano kama Kapiko, si Kapiko, umesema Kopiko. Sasa atajijua mwenyewe hivyo hivyo. Anapokuwa anaongea kauli kama hii, afu unajua unaenda kukutana na Yanga Africa Sports Club ambao kwamba ametoka kujeruhiwa kwenye mashindano ya klabu bingwa, afu ndio unakuwa mtu wa kwanza kuja kugusa ule mpira na kuambia kitakachoenda kumtokea hapa, sisahau njia ya kurudi Mwanza. Sinasikia mtu wa Mwanza. Alafu sasa mwambie kwamba kitu kimoja, kama wamekuja na sato tutawapa geto la kwa ajili ya kujihifadhi kwa siku mbili tatu ili wapate nguvu za kurudia.
Kama wamekuja na safa
Tutawapa sehemu ya kujihifadhi kwa siku mbili tatu ili wapate nguvu za kurudia, kwa sababu kitu kinachoenda kutokea hapa uwanjani sio jambo dogo, kwa sababu wachezaji wamekwambia hivi. Kwa sababu nilimsikia Pacome.
Pacome anaongea Kifaransa kile.
Pacome. Sasa Kifaransa kwani kipande, si mimi si Mfipa na Mfaransa si kama mtu na mdogo wake.
Hebu iweke hiyo Kifaransa alisemaje? Kidogo tu.
Nimekwambia hivi. Yeye ameongea Kifaransa na mimi ni Mfipa. Ukiangalia Mfipa na Kongo ni watu na majirani. Kwa hiyo Kifaransa kwa Mfipa ni kama vinaingiliana. Hatuwezi kusema kwamba mimi Kifaransa mimi sijasoma, japokuwa kwamba kilugha chao na kilugha changu kidogo vinaingiliana kidogo kwa mbali. Maneno mawili matatu wale nangamua.
Iweke kwa Kifipa ili Wafaransa waielewe sasa.
Niweke kwa Kiveru.
Ili Wafaransa waielewe.
Yaani wewe ndugu yangu, yani wewe mkorofi.
Wape kidogo ile kwa Kifipa kwamba Pacome amesemaje?
Amesema hivi, yani yana chama yako Yanga Africa Sports Club, yani kwamba namnena na TV kwamba yani mtachisima, yani mtachisima, yani kwamba chino chikuiza, yani chivumbi ni jasho.
Umetudanganya. Kuna maneno mengi ya Kiswahili hapo. Wafaransa wameelewa.
Yani kama Mfaransa utakuwa umeelewa, ila kama Mswahili huwezi kuelewa.
Umeongea Kiswahili kitupu hapo, nimesikia neno hadi jasho.
Sasa si mwisho si Kifaransa.
Jasho ni nini?
Si kivumbi na jasho.
Haya bwana, leo Copco unatamani kocha wako kocha Ramovic aingie leo?
Aingie kwa vyovyote vile na miguu yote miwili, kwa sababu ukiingia na mguu mmoja unaweza kanani. Kwa hiyo inachotakiwa kwamba kocha, ujue sisi mashabiki au wanachama inatakiwa tusimpangie kocha majukumu. Yaani inatakiwa sisi tunachokitaka kwamba aweke kitu ambacho kwamba kitatufurahisha sisi wanachama na mashabiki, kwamba atakapoingia uwanjani tunajua kwamba kinachoenda kutokea ni kitu gani. Yaani kwamba ukiona kitu kikosi unajua kinachoenda kutokea ni kitu gani. Japokuwa kwamba kitu kimoja kwamba kuna, yani kwa mfano kama Chama Chama ni mtu mmoja ambaye atafanya balaa kubwa sana kwa siku ya leo. Chama mwamba wa Lusaka, fundi wa mpira. Kwa sasa wakishirikiana pale na wenzie, na imani nakwambia kwamba aliyekuja, naambieni kwamba kitu kimoja, ajipange.
Tutakutana baadaye.
Baada ya mechi kuisha tutakutana, tutayajenga ya NBC. Poa poa.
Yenyewe unapasha pasi inaitwa jogging ile.
Ndio mnaita jogging.
Ile jogging unaambia unafanya fanya mazoezi, unafanya ile inaitwa jogging ile.
Warm up.
Tulikuwa tunamuona. Sasa inaitwa warm up.
Warm up.
Sasa kuna ile nyingine ya kukimbia kabla ya mpira, tena na kwenye siku ya mechi yenyewe. Yaani mechi kesho kuja kwa uwanja jioni. Ile inaitwa jogging, yani moja leo unapasha pasha mazoezi kuelekea mechi ya kesho. Kwa sababu nimemwona, nilikuwa namuona kila mwenda na anapasha pasha kule. Sasa kuelekea hata mechi ya leo namuona Likangalombo, namuona live kabisa leo anakwenda. Ndio maana wananchi wote waliokuwepo Dar es Salaam na viunga vyake wasogesogee KMC Mwenge, waje waone chezaji lao la kimataifa linakwenda kukitifua baba, moto utawaka leo KMC Mwenge.
Sasa tukutane baada ya mechi. Umeongea sana, baadaye usije ukashindwa kuongea.
Kaka mimi nimeshindwa kuongea kwa lipi kaka?
Unakimbiaga wewe.
Nimekwambia hapa kimbii mtu siku ile watoto wa Muli walikuwa wameniloga tena nataka kuniua watoto wa Muli sio watu wazuri wale kaka.
Nasikia ulikuwa unatukana njia nzima.
Kaka mimi nchi yetu sisi kwanza inakataza matusi kaka. Nchi yetu sisi kwanza mimi nazingatia sana sheria ya nchi kwamba matusi nao nikishaona nimeshavurugwa siwezi kuongea. Nikipiga moja jumlisha moja napata 11 shangu nyumbani. Kwa hiyo mimi kaka kwenye kutukana simu kabisa.
Baadaye.
Tukutane baadaye na kama naenda kumdinda mwendo wa jaba huyu Copco FC kaka.